بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Hii ni sauti ya kwanza juu ya majibu kwa muibadhi anaitwa Hafidh Sawaf. Muibadhi huyu mwenye matusi na maneno mabaya juu ya masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim, na sauti yake ilikuwa ni majibu aliyoyatoa kuiradi sauti ambayo tuliitoa yenye kutaja makosa yanayofanywa na baadhi ya Waislamu juu ya kuachia kwao mikono katika ibada ya sala, na tukawahimiza watu ndani ya sala wamfuate mtume wao aliyeleta ibada hii kutoka kwa Allah azza wa jalla, na tusali kama alivyosali. Na ndani ya sauti yake hii huyu Hafidh Sawafi ambaye ndio Sheikh anasema ni katika maibadhi ahlul haqq wal istiqama, alizungumza nukta tatu kuu. Nukta ya mwanzo alitaja madai yaliyokuja juu ya sunna ya kufunga mikono. Madai haya ni hewa, na akasema jami'ul ahadithi dhaifa, hadithi zote zilizokuja katika jambo la kufunga mikono na kunyanyua mikono katika ibada ya sala ni hadithi dhaifu, na lau kama zimesihi basi hadithi hizo zitakuwa ni mansukha. Kisha kinyume ni yale yaliyokuja katika sunna kwamba Mtume amekataza kunyanyua mikono, na huko kunyanyua mikono kulikokatazwa kunaingia pia kufunga hiyo mikono. Haya ni baadhi ya maelezo ambayo ameyatoa.
Sisi tunamwambia kwamba madai yake hayo ni madai hewa, na dalili alizotegemea katika mazungumzo yake ni dalili dhaifu. Hadithi zote zilizokuja katika suala zima la kuhimiza kufunga mikono katika sala ni hadithi dhaifu, hazijathibiti kutoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukikadiria kweli imethibiti, tukikadiria tu kwamba kweli imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kunyanyua mikono katika sala na kufunga mikono katika sala, basi imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza vitendo hivyo, na kwa sababu alikataza ikawa hiyo ni sunna tu mansukha, ni sunna iliyofutwa hukumu yake, haifai kuifanya kazi kabisa. La yajuzu al-amalu bil mansukhi, haifai kufanyia kazi jambo ambalo hukumu yake imefutwa.
Kisha ndugu huyu Hafidh Sawaf, Allah yahdihi, hadha al-ibadhi al-khariji, akawa anasema sisi ahlul istiqama al-ibadhiyya, maimamu wetu sisi adraku sahaba, wamewadiriki masahaba. Akamtaja Jabir ibn Zaid kwamba alisoma kwa masahaba, akamtaja Abu Ubaida Muslim ibn Abdul Karim, akasema huyu pia amesoma, aliishi katika zama za masahaba. Na alipowataja hawa wote akasema rahimahullah wa radiyallahu anhu. Alipowataja hawa wawili kuanzia wa mwanzo Jabir ibn Zaid na huyu Abu Ubaida Muslim ibn Abdul Karim, lakini Jabir ibn Zaid alimtaja akasema rahimahullah wa radiya anhu.
Sisi ahlul haqq wal istiqama al-ibadhiyya, maimamu wetu waliowahi masahaba. Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala radhiya anhu alisoma kwa masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Al-Imam Abu Ubaida Muslim bin Abi Karima pia aliishi katika zama za masahaba.
Lakini wallahi katika masikitiko makubwa juu ya bwana Hafidh Sawafi al-Khariji al-Ibadhi, yeye alipomtaja Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akamtaja tu bila ya kumtakia radhi.
Ukhalifa wa masahaba chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan, chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan.
Na katika jambo litakiwalo mtu anapomtaja sahaba ni kumwombea dua na kumtakia radhi. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo hakumtakia istighfar, hakumtakia rahma, hakumtakia radhi. Lakini kubwa zaidi ambalo ndilo lilotusukuma tuitangulize mada hii ya kumtusi kwake Muawiya ni kumwita sahaba wa Mtume, katib liwahyi an-nabii, katib wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwita ni Imamul Bughat,
Ukhalifa wa masahaba chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan, Imamu al-Bughat, Imamu al-Bughat.
Al-Bughat ni watu waliotoka, waliochupa mpaka, watu waliofanya uovu, waliobadilisha. Akasema huyu ni Imamu al-Bughat, na akasema hii sunna ya kufunga mikono imeletwa na Bani Umayya wakaipenyeza katika Uislamu.
Kwa hivyo hii ni sunna ya Bani Umayya iliyoanzishwa katika miji ya Sham, tena ikaenezwa na ikatungiwa hadithi ili kuingizwa katika jamii ya Kiislamu, si zaidi hapo. Ili kuingizwa katika jamii ya Kiislamu, si zaidi hapo.
Sasa hii sauti yake ina majibu ya namna tatu ya kujitosheleza moja baada ya nyingine. Kuna kadhia ya kuzitaja hadithi zinazozungumzia jambo la kufunga mikono katika ibada ya sala, kadhalika jambo la pili kuzijibu shubha alizozitumia katika kuzifanya mansukh hadithi hizo na kutaja baadhi ya athar. Alafu pia jambo la tatu ambalo kwalo ndio talolitanguliza kuwataja kwake masahaba katika sura mbaya, na hii ndiyo dabu na ada ya khawarij wa kiibadhi na wengineo. Hawa watu wanawasema vibaya masahaba wa Mtume kuanzia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib na Muawiya na Amr, wanaosema vibaya radhiyallahu anhum ajma'in. Na huyu katika maneno yake amelithibitisha hilo, ndani ya maneno yake ukimsikiliza amelithibitisha hilo. Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Sakhr ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay, ambaye ni Abu Abdurrahman al-Qurashi al-Umawi, khalul mu'minin. Huyu alikuwa ni mjomba wa waumini, wakatibu wahyi rabbil alamin, na yeye ndiyo mwandishi wa wahyi wa Mola, wahyi wa Mola wa Allah, wahyi wa Allah azza wa jalla rabbil alamin. Alislim na baba yake na mama yake Hind ibn Utba ibn Rabi'a ibn Abd Shams يوم الفتح. Lakini Muawiya alikuwa mslimu kabla ya hapo na aliuficha Uislamu wake kama anavyotaja mwenyewe, naye maelezo ameyataja Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 8 ukurasa wa 23, anasema aslamtu yawm umrat al-qada walakinni katamtu islami min abi ila yawm al-fath. Mimi nilislimu tokea katika umratul qada, lakini niliuficha Uislamu wangu kwa kumwogopa baba yangu mpaka pale ambapo mji wa Makka ulipogombolewa, pale ndio alipodhihirisha Muawiya Uislamu wake, na hapo akaslimu Abu Sufyan na mkewe Hindu binti Utba. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi tunafahamu daraja waliokuwa nayo masahaba wa Mtume juu ya umma huu na fadhila ambazo Allah alizowapa. Kule kuwa kwake tu mtu sahaba ni ishara ya kwamba mtu kishaingia katika pepo ya Allah na kishasamehewa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anataja fadhila ya kila mmoja katika masahaba, wako masahaba bora waliobashiriwa pepo ambao wanafahamika daraja zao, wa mwanzo Abu Bakar wa Umar na wengine kama tunavyoona katika kutubu sunna. Na pia ukisoma unakuta kuna manaqib sahaba, manaqib ya fulan, manaqib ya fulan katika masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim. Na Muawiya ambaye ni khadul mu'minin ana manaqib nyingi sana kuonyesha ubora na fadhila alizokuwa nazo na daraja ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na huyu Hafidh Sawafi Al-Khariji Al-Ibadhi ambaye anakuja na kumtusi kwa kusema Imamu al-Bughat, na wala hakumtakia radhi alipomtaja wala hakumtakia rehma.
Ukhalifa wa masahaba chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan, Imamu al-Bughat, ndio alianzisha sunna hii.
Lakini akaja kumtaja Jabir ibn Zaid, anasema Jabir ibn Zaid, maimamu wetu sisi adraku sahaba.
Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala radhi anhu alisoma kwa masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja.
Sasa ikiwa Jabir ibn Zaid amewadiriki masahaba, huyu Muawiya akamdiriki nani? Akamdiriki mtume. Hujui kama huyu ni sahaba. Kwa hiyo unamdharau huyu, unamnyanyua yule, kwa kuwa yeye amekuja na dhehebu la kiibadhi ambalo ndio mnajiita watu wa ahlul haqi wal istiqama, nyinyi ndio watu wenye haki na ndio wenye msimamo. Kwa hiyo mnaacha kumtukuza, kumfadhilisha Muawiya sahaba wa mtume, mwandishi wa wahi, Wahyi wa rabbil alamin, namtukuza huyo aliandika kitabu chenu na alileta madhehebu yenu, kwa kuwa yeye amekuja na uibadhi ambao nyinyi mnaofuata mnauona bora kuliko hata alokuja nayo Muawiya ibn Abi Sufyan. Haya ndio maelezo ambayo yanaashiria kutoka katika maneno yake. Sasa katika manaqib za Muawiya, sikiliza wana Hafidh Sawafu, sikiliza katika manaqib za Muawiya radhiallahu anhu, kana ahadul kuttab, alikuwa ni mmoja katika waandishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muawiya alikuwa ni mmoja katika waandishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim wametaja katika sahihi zao kutoka kwa Anas ibn Malik, kutoka kwa khalo yake Ummu Haram binti Milhan, amesema nama nabii sallallahu alayhi wasallam yawman qariban minni, siku moja Mtume alilala karibu na mimi. Thumma staiqadha, kisha akaamka, yatabassam, akawa Mtume anacheka. Fakultu, nikamwambia, ma adhakak, kipi kinachokuchekesha ewe Mtume? Qala, akasema, unasu min ummati, watu katika umma wangu, uridhu alayya, wamedhihirishwa kwangu mimi, yarkabuna hadha albahra alakhdar kalmuluki ala alasirra, watakuwa wanapanda na kutembea juu ya hii bahari al-akhdar kama vile wafalme wakiwapo katika saa yao na upande wao, yani wakijitanua katika jambo lao. Qalat fad'u Allah an yaj'alani minhum, akasema Ummu Haram binti Milhan, muombe Allah anijalie niwe katika wao. Mtume akamwombea, kisha akalala tena mara pili, akafanya mfano wa hivyo, kisha akasema kauli yake, ajabaha mithlaha, akawa vile akihadithia Mtume Ummu Haram anamuomba Mtume amjalie awe katika hao. Mtume anamwambia anti minal awwalina, wewe ni katika wale wa mwanzo. Anasema fakharajat ma'a zawjiha Ubada ibn Samit, akatoka na mumewe Ubada ibn Samit ghazia awwala ma rakiba almuslimuna albahra ma'a Muawiya, akatoka hali ya kuwa ni wenye kwenda vitani, vita vya mwanzo walipopanda Waislamu bahari, walipotembea na kusafiri Waislamu katika bahari wakiwa pamoja na Muawiya. Falamma nsarafu min ghazwatihim, zama walipomaliza katika vile vita vyao, qafilina, wenye kurejea, fanazalu Sham, wakateremka katika mji wa Sham, akaletewa mnyama wake ili apate kumpanda pale pale, akawa ni sababu ya kufa kwake. Nani? Ummu Haram binti Milhan. Na ametaja katika riwaya nyingine hii hadithi ya Ummu Haram binti Milhan radhiyallahu anha, anasema awwalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahra awjab, Mtume amesema jeshi la mwanzo katika ummati wangu litalotoka kupigana vita baharini limewajibisha. Qalat Ummu Haram qultu ya Rasul Allah ana fihim? Qala anti fihim. Akamuuliza, je, mimi nitakuwa katika wao? Akamwambia wewe utakuwa katika wao. Mtume akamwambia awwalu jaishin min ummati yaghzuna madinat Qaisar maghfurun lahum, ay Konstantinia, jeshi la mwanzo katika ummati wangu litalotoka katika vita kwenda katika madinat Qaisar Konstantinia, maghfurun lahum, limesamehewa. Anasema nikamwambia ewe Mtume, ana fihim ya Rasulullah? Qala, Mtume akamwambia la, hapana. Ukisoma hadithi ya mwanzo unakuta ndani yake kuna manaqib katika manaqib za Muawiya ibn Abi Sufyan, wadhalika lianna awwala jayshin ghaza fi al-bahr kana biimrati Muawiya, jeshi la mwanzo lililotoka likaenda kupigana vita kupitia baharini ilikuwa chini ya uongozi wa Muawiya. Na amesema Ibn Hajar rahimahullah katika Fathu akasema qala al-Muhallab fi hadha al-hadith manqibatun li Muawiya li'annahu awwal man ghaza al-bahr. Hii ni katika manaqib za Muawiya kwa kuwa ndio mwanzo aliotoka kupambana vita katika bahari. Waqala Ibn Hajar fi al-Fath wa ma'na awjabu ay fa'alu fi'lan wajabat lahum bihi al-janna, wamefanya jambo ambalo limewajibisha wao kupata katika pepo. Anasema Al-Munawi rahimahullah ta'ala fa'alu fi'lan wajabat lahum bihi aljanna, wamefanya jambo lililowajibisha wao kupata pepo, au aujabu li anfusihim almaghfiratu warahma, au limewajibisha kwa nafsi zao kupata msamaha na kupata rehma ya Allah azza wa jalla. Kadhalika Ibn Abd al-Barri akasema pia ndani ya hadithi hii kuna fadlu ya Muawiya rahimahullah, kwa kuwa idh ja'ala man ghaza tahta rayatihi min al-awwalina wa ru'ya al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhi wahyu.
Na ndoto za manabii wanazoziona ni wahyi, na ndoto za manabii wanazoziona ni wahyi. Kadhalika Muawiya ibn Abi Sufyan alishiriki katika vita vya Hunain, na Mtume alimpa ngamia 100 na akampa uqiya 40 za dhahabu na mfano wa hivi. Yote haya Mtume aliyafanya kwa Muawiya radhiyallahu anhu. Kadhalika alishuhudia katika vita al-Yamama, na baadhi ya wanazuoni wa tarikhi wamesema Muawiya mimman sahama fi qatl Musailama al-Kadhab, ni katika wale walioshiriki katika kumuua Musailama al-Kadhab. Kadhalika amesuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasimulia hadithi nyingi, na watu wakasimulia kutoka kwake hadithi nyingi juu ya yale aliyoyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na sifa za masahaba na matabiina juu yake. Masahaba na matabiina juu yake walimsifu Muawiya, na Waislamu watakikana wawe makini katika nukta hizi, hasa yale yenye kuzungumzwa na hawa makhawarij kadhalika na mashia juu yaliyojiri baina masahaba, baina Ali ibn Abi Talib na Muawiya. Ni katika madhambi makubwa an yaqa al-ba'd fi as-sahabati al-akhyar, baadhi ya watu kuingia kuwasema masahaba walikuwa bora, wa an yunala mimman sahibu ar-rasul al-karim, na ikawa watu wanawasema wale ambao waliosuhubiana na mtume na wakaibeba dini kwetu sisi na wakaifikisha dini hii baada ya mtume kutoweka. Na mtume kisha sema la tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu, fa walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban, lau kama mmoja wenu atatoa mfano mlima Uhud dhahabu tupu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hatuweza kufikia pisha mmoja wao wala nusu yake. Na ndio maana maulama wa nyuma walikuwa wakikasirika pale wanapoulizwa kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz, nani katika wao ni mbora? Ilikuwa maulama wanakasirika kwa sababu hakuna ulinganisho baina ya sahaba na asiyekuwa sahaba. Hali ya kuwa sahaba huyu mtume alimwombea dua, mtume alimwombea dua, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi. Hadithi sahihi ambayo anataja maulama, wameitaja maulama juu ya fadla ya Muawiya, ewe Allah muongoze, mfanye awe ni mwenye kuongoza aliongoza, wahdihi bihi. Kadhalika ametaja al-Imam Ahmad pia kutoka Irbad ibn Sariya anasema nimemsikia mtume akisema Allahumma allim Muawiya alkitab waqihi aladhab. Na hadithi amesahihisha Sheikh Al-Albani katika sahihi Sunan at-Tirmidhi, Allahumma allim Muawiya alkitab waqihi aladhab. Kwa hiyo wanavyoni walikuwa wakikasirika wanapoulizwa baina ya Muawiya na Umar ibn Abdul Aziz, kwa sababu baadhi ya watu wanamsema Umar ibn Aziz ni khalifa wa tano na kumnyanyua zaidi ya Muawiya. Alafu mtume anamwombea dua, ewe Allah mfundishe Muawiya alkitab na mkinge na adhab. Aliulizwa Al-Muafa ibn Imran, aliulizwa ya Aba Mas'ud, aina Umar ibn Abdul Aziz min Muawiya ibn Abi Sufyan, daraja gani alikuwa nayo Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya? Faraaituhu ghadiba ghadban shadidan, nikamuona amekasirika ghadhabu ilikuwa kubwa. Akasema la yuqasu bi ashabi Muhammadin ahad, hakisiwi kwa masahaba wa mtume wa Allah yoyote. Muawiya radhiyallahu anhu katibuhu wa sahibuhu wa sihruhu wa aminuhu ala wahyihi. Muawiya alikuwa na sifa hizi, mwandishi wake na sahibu wake na mkwe wake na mwaminifu wake juu ya wahyi. Kwa hiyo masahaba ilikuwa wanachukia, bali wanasema vumbi lilipata Muawiya halilingani na kile alichokuwa nacho Umar ibn Abdul Aziz. Leo anakuja muibadi anasema sisi ni ahlul haqi wal istiqama, sisi ni watu ambao maimamu wetu wamewadiriki masahaba, wameishi na masahaba, wamesoma na masahaba. Sasa huyu sahaba si akaa kwa mtume? Sasa sahaba na mtume ni bora? La mwanzo. Alafu la pili, hawa maimamu wako walioadiriki masahaba na huyu sahaba aliyemdiriki mtume, nani bora? Nani bora? Kwa wewe ndio ibadhi, uone kwamba uibadhi ndio kila kitu kina utukufu na thamani, mpaka kwa dharau na kuwadogesha unamuita sahaba wa mtume Imamu al-Bughat. Ittaqillah ya hadha, na muogope Mola wako katika msingi huu ambao unapita nao, na ukawataja vibaya Bani Umayya katika yale ambayo walikuja nayo, na ukasahau maneno ya mtume, ukhalifa katika Umma huu khilafa itakuwa kwa muda gani, na baadaye atafuatiwa na ufalme. Umesahau yote hayo, lakini ukaingia kuyatetea yale ambayo wanafanya jamaa wa kiibadhi kwamba hiyo ndo haki na kingine chote ni batil. Na hii tuja kuieleza katika makta itakayokuja juu ya yale ambayo umeyazungumza. Kwanza tulikuwa tunazungumza katika masala ya aqida kwamba upande ulioegemea sio wa sawa, kusema Imamu al-Bughat, hii ni ta'an na tanaqus kwa sahaba huyu mtukufu wa Mtume, sahaba ambaye ni wa peponi. Masahaba wote ni waadilifu na wa peponi. Nasallallahu bimannihi.